Serikali ya Israel imeanza kutekeleza mpango wa kuwaondoa maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika walioko nchini humo hadi ifikapo mwezi Aprili, huku ikitishia kuwakamata wale watakaobaki. Hatua hiyo hata hivyo imekosolewa na mashirika ya haki za binadamu. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipofungua mkutano wa baraza la mawaziri ametetea hatua hiyo na kusema kila nchi inatakiwa kulinda mipaka yake na kuzuia uingiaji wa wahamiaji haramu.
עכשיו המשימה היא להוציא השנה אנחנו רוצים להוציא והמאמץ הגדול הוא להוציא באופן משמעותי את רוב אלה שנשארו שהם שוהים ומסתננים בלתי חוקיים לישראל.
Chini ya mpango huo, kiasi ya wahamiaji 38,000 walioingia Israel kinyume cha sheria, hususan kutoka Eritrea na Sudan, watatakiwa kuondoka ifikapo mwezi Machi. Kila mmoja atapewa tiketi ya dola 3,500. Mmoja wa wahamiaji hao, John Saghans, anasema.
ובלי שום אישור, בלי מסמכים, בלי שום דבר. איך אפשר למכור אותנו כאילו אנחנו עבדים? מה אנחנו? איך? איך זה יכול להיות?
Amekumbushia pia ahadi ya Netanyahu alipokuwa nchini Kenya alipohudhuria sherehe za kuapishwa Rais Uhuru Kenyatta mwishoni mwa mwaka jana.
הוא אומר שהוא הלך מפה לקניה. הוא אמר מול כל האנשים, מול המסך, הוא אמר I love African people.
Mpango huo uliidhinishwa na baraza la mawaziri mwezi Novemba na kuibua wasiwasi kwa shirika la kuwahudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Waafrika wana vibali vya muda mfupi vya kuishi nchini humo ambavyo hutakiwa kuongezwa muda kila baada ya miezi miwili, lakini kuanzia sasa baadhi yao watapatiwa waraka wa kurejeshwa. Zoezi hilo kwa sasa halitawahusisha wanawake, watoto, wazazi wenye watoto na wahanga wa biashara haramu ya kuwasafirisha binadamu.